Jambo la kwanza nilikwambia Mungu au miungu ya madhabahu. Jambo la kwanza, kuna Mungu au miungu. Ili madhabahu iwepo, lazima awepo Mungu. Kama ni madhabahu ya kimungu, kuna Mungu ambaye anaabudiwa. Huyu ndiye anayeabudiwa kwenye madhabahu. Tukija hapa, tunakuja kwa ajili ya kumwabudu Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni miungu, kama ni madhabahu ya giza, lazima kuna miungu ambayo inaabudiwa. Kwa jambo la kwanza ni Mungu au miungu ya madhabahu. Na huyu ndiye chanzo cha nguvu ya madhabahu. Hii ndiyo super power ya nguvu ya madhabahu. Ndio maana madhabahu ya Mungu inaweza ikashinda madhabahu ya giza. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya nguvu inapewa nguvu na Mungu mwenyewe. Madhabahu ya giza inapewa nguvu na watu wa giza. Kwa Mungu madhabahu yetu inashinda, kwa sababu anayetoa nguvu kwenye madhabahu ya Mungu ni Mungu mwenyewe asiyeshindwa. Haleluya. Namba mbili nikwambia kuna kuhani wa madhabahu. Madhabahu yoyote ile lazima iwe na kuhani. Ile madhabahu ya giza lazima kuna makuhani wa giza. Hiyo ni madhabahu ya kimungu, lazima kuna kuhani ambaye anasimama kuunganisha watu na Mungu. Kazi ya kuhani ni kuunganisha watu na Mungu. Kwa lazima kuna kuhani wa madhabahu. Ye kuhani ni linki, ni kiunganishi kati ya watu na Mungu. Namba tatu, kuna washirika wa madhabahu, partakers, waumini. Bwana asifiwe. Kama ni madhabahu ya giza pia kuna waumini. Amen. Kama ni madhabahu ya kimungu kuna waumini. Kwa madhabahu yote ile na matatu ina waumini wa madhabahu au washirika wa madhabahu. Wewe unakuja hapo, wewe ni mshirika kwenye hii madhabahu. Kwa wewe unaathiriwa na hii madhabahu. Why? Wewe ni mshirika wa hii madhabahu. Amrani inakimbia kwa sababu mambo ni mengi, muda utanitosha. Hawa washirika zao ni kuabudu. Namba 4, kuna moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu, fire of the altar. Na nikwambia moto wa madhabahu ni alama ya uwepo wa Mungu moja, lakini mbili ni alama ya nguvu za Mungu. Kila madhabahu lazima iwe na moto. Issue ni kwamba inazidiana kiwango cha moto. Lakini kila madhabahu lazima iwe na kwenye Agano la Kale kila madhabahu ilikuwa ina moto. Kazi ya moto ilikuwa ni kuteketeza sadaka zilizokuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila madhabahu lazima iwe na moto. Huu unaitwa ni moto wa madhabahu, kama alama ya uwepo wa Mungu na kama alama ya nguvu za Mungu. Kwa moto wa madhabahu inamaanisha tu hii moja, ni alama ya uwepo wa Mungu na ni alama ya nguvu za Mungu. Na kazi yake ni kuteketeza sadaka. Na nikwambia wanaosababisha madhabahu na moto ni makuhani. Kazi ya makuhani kuchochea moto kwenye madhabahu, moto usizime kwenye madhabahu. Hiyo ni kazi ya makuhani. Na nikasema kwenye Agano Jipya kila aliyeokoka ni kuhani. Mimi leo mtumishi hapa ni kuhani, na ni kila aliyeokoka ni kuhani. Kwa hiyo yuko responsible kuhakikisha moto wa madhabahu hauzimi. Pray every now and then. Moto wa madhabahu unazalishwa kwa njia ya maombi. Unapoomba unazalisha moto kwenye madhabahu. Unapolala unazalisha baridi.
Amen.
Kuna madhabahu za baridi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna madhabahu za nini?
Baridi.
Yaani hapo wazinzi wanakaa, waasherati wanakaa, wachawi wanakaa, waganga wanakaa. Ni za baridi hizo madhabahu. Shida ni nini? Shida hakuna makuhani wenye kuweza kusimama na kuwasha moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaambia shetani haogopi kitu takatifu. Shetani anaogopa kitu cha moto. Niliwaambia nzi haogopi kutua juu ya kitu kisafi, chakula kizuri weka juu ya sinia safi, nzi atatua kama ni cha baridi. Na ni chakula cha moto, mtu anakaa mbali nacho. Why? Nzi hana ushirika na vitu vya moto. Bwana asifiwe. Nilikusomea Ufunuo 8:5. Anasema moto wa madhabahu. Ufunuo 8:5, moto wa madhabahu. Kila madhabahu lazima iwe na moto. Madhabahu isiyo na moto ni alama ya kuwa mateka kwenye mikono ya adui shetani. Lakini namba 5 nilikwambia dhabihu au sadaka ya madhabahu. Kila madhabahu lazima ipatikane sadaka, dhabihu au sadaka kwenye madhabahu.
Kazi yake ni kukamilisha ibada. Bwana asifiwe.
Amen.